Inasikika vilio, uende salama, hakika umemaliza. Nena baba, nena shujaa, nena we.
Tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Hatuna budi kushukuru na kukubaliana na haya. Baba nenda, pumzika kwa amani.
Nenda salama, oh. Kwa mengi mengi umetenda, shima kwako tunakupa. Nenda, hey, salama.
Mtazamaji wa Jibu News TV na kusalimu kwa jina la Yesu. Hapa ni katika ofisi za Jibu News TV hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tumepata taarifa ambazo ni za kusikitisha za kuondokewa kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Brian Genya ambaye amefariki dunia akiwa katika majukumu yake ya kikazi huko mkoani Iringa. Fahamike tu kwamba Mchungaji Peter Genya alikuwa akifanya kazi makao makuu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa upande wa kitengo cha idara ya CASFETA Taifa na akisimama kama msimamizi wa kitengo cha mipango na uwezeshaji idara ya CASFETA Taifa. Taarifa ambazo zimetufikia hapa studio ni kwamba Mchungaji Genya amefariki muda mchache tu mara baada ya kumaliza kufanya huduma ya CASFETA katika kongamano ambalo lilifanyika katika mkoa wa Iringa katika shule ya Ebeneza. Taarifa tu ambazo tumezipokea ni kwamba Mchungaji Genya hali yake ilibadilika mara baada ya kufanya huduma na akakimbizwa katika hospitali moja iliyopo katika mji wa Iringa, na mara baada ya vipimo ilionyesha kwamba na sukari ilikuwa juu na hivyo kuhamishiwa katika hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kwa ajili ya matibabu zaidi. Na ilipofika majira ya saa 1 kasoro alifariki dunia. Taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa viongozi waliopo mkoani Iringa, lakini pia walioko katika jiji la Dodoma na hapa jijini Dar es Salaam ni kwamba mwili wa marehemu Brian Genya umeagwa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God iliyopo Mlandege kwa Askofu Jonas Mkane, na mara baada ya hapo umesafirishwa kutoka mkoani Iringa na kuletwa hapa jijini Dar es Salaam, na ibada itafanyika katika kanisa la VCCT lililopo hapa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam Tanzania, kwa ajili ya kuaga na kutoa salamu mbalimbali ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kumwaga kabla ya kwenda kupumzisha
Makaburi ya Kwakonde ambapo hapo ndipo alipopumzishwa mtumishi wa Mungu Peter Brian Genya.
Ndugu jamaa na marafiki ambao wanamfahamu Brian Genya, wengi wametoa salamu na wengi wamezungumza namna ambavyo wamemfahamu mtumishi huyu wa Mungu ambaye amefanya kazi kwa weledi mkubwa, bado akiwa ni kijana mdogo, akiwa na umri mdogo, lakini Bwana amemchukua katika kipindi hiki ambacho yeye ameona ni sahihi kumchukua. Viongozi wa kitaifa wametoa pole kwa familia, kwa wanakasfeta wote, kwa idara ya CASFETA Taifa, lakini pia katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Mchungaji Gabriel Maro kuwapa pole kanisa, wanakasfeta wote na familia. Sisi ni Jibu News TV.
Dunia inayumba, wacha iumbe iende huku na kule. Kweli tutaihubiria, wengine watakuja kwa Kristo, lakini mambo ya maadili tutaendelea kuyasikia yaliyo mabaya, na kwamba wengine watakengeuka. Sikiliza, suluhisho la feki ni original. Hamna haja ya kuvutana. Cha msingi sisi ni kuzama sasa, sisi ni kuonyesha sasa, sisi ni kudhihirisha sasa imani yetu katika viwango, kuthibitisha maadili ya kweli.
Kifo ni fumbo, hakika hakizoeleki. Alfanu umetumiza, mioyo inaumia sana. Ona watoto wako wanavyoumia, kanisa linalia, limepoteza shujaa, shujaa. Oh, inauma sana.
Na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.